Kuna makocha atulinao Christmas wasipokuwa makini.
Na tulinao Christmas. Christmas ni mbali.
Wasipokuwa makini. Kwani mwezi wa ngapi? Si miezi mitatu Sasa 12 ni mbali.
12.
Kesho kutwa tu hapo.
Mechi sita tu. Mechi sita tu mpaka tunafika duru la 8 hivi.
Mm.
Kuna watu, kuna kocha wa Dodoma Jiji, kuna kocha wa Azam FC,
Unajua
Wa Azam pia.
wanatakiwa wawe makini sana.
Mm.
Kwa sababu ukitazama Dodoma Jiji juzi wamefungwa magoli mawili ya haraka haraka sana. Alafu ndo wakaja wakajipapatua wakapata goli moja.
Mm.
Lakini ukitazama timu inavyocheza imesajili vizuri. Dodoma Jiji ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri sana.
Mm.
Tena inawezekana safari hii kikosi chao ni kizuri kuliko kikosi cha msimu uliopita. Lakini wanavyocheza unaona shida sio wachezaji. Shida ni swala zima la ufundi ambao mwalimu anatakiwa kujua kwamba unapofundisha kwenye timu kubwa, unapofundisha kwenye average clubs ama unapofundisha kwenye timu ambazo ni ndogo, nini unatakiwa apply nini. Kwa hiyo wanapata shida kwa sababu mwalimu Juma Masud Irambona ana feel kama Dodoma Jiji ni sawa na Simba ambayo aliwahi kuifunza, kwa maana kwamba kuna aina ya mpira ambao anautaka ambao ni tofauti na walivyokuwa wanacheza wakina Makata, kwamba wakina Makata walikuwa kuna wakati wanacheza ile mipira mirefu power play, ili watu wafike golini haraka watafute mabao, na wakawa wanatumia pembeni ambapo walikuwa wanacheza Dickson na Mbundo wakati ule pamoja na Jamali Mtegeta, alafu eneo la juu alikuwa Panuari pamoja na nani na Hamisi Mcha Viali. Sasa hivi mfumo umebadilika, kwa maana yake ni kwamba timu haichezi kama ilivyokuwa inafikiriwa, yani, na makosa yamekuwa mengi sana kwenye eneo la ulinzi kuliko yalivyokuwa. Tazama, hilo ni kosa la kiulinzi ambao beki anafanya kosa na ni beki ambaye amesajiliwa msimu huu. Sasa timu ikatengeneza na ika convict na penalty, wakafungwa penalty bao la kwanza. Wamecheza cheza wakafungwa bao la pili, wamekuja kutulia wakati tayari timu imeshapoteza mchezo. Kwa hiyo kiukweli naweza nikasema Dodoma Jiji wanapaswa kubadilika, though wanaweza kusema walikuwa kwenye uwanja ambao sio wa kwao, lakini wao wako nyumbani, wakumbuke walikuwa nyumbani.